Kuanzia leo tarehe 8 na kesho tarehe 9 Novemba 2024, kwa mgombea yoyote ambaye hataridhika na uamuzi wa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuhusu uteuzi, anapaswa kutumia nafasi ya siku hizi mbili ili malalamiko yake yaweze kufanyiwa kazi kwa mujibu wa kanuni hizi. Iwapo mgombea hataridhika na uamuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi juu ya pingamizi lake, anayo haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ndani ya muda usiozidi siku 4 baada ya uamuzi huo kutolewa. Rufaa ziwasilishwe kuanzia tarehe 10 hadi 13 mwezi Novemba 2024 kwa kamati za rufaa. Nawakumbusha tena kwamba tunazo siku 2 za kuendelea kupokea malalamiko, kuendelea kupokea changamoto mbalimbali kupitia taratibu ambazo wagombea wenyewe wale ambao wataenguliwa kuzifuata. Na niwaelekeze wasimamizi wasaidizi katika maeneo yote kuhakikisha kwamba wanatenda haki na kuzingatia misingi ya 4R kama ambavyo kanuni zetu na taratibu zetu zimetoa miongozo sahihi kabisa ya nini cha kufuata iwapo kuna changamoto ya kuitatua. Nawatakia kila laheri katika mchakato tulionao sasa wa kupitia mapingamizi, mchakato tulionao sasa wa kuorodhesha majina ya wale walioteuliwa, na kwa wale ambao wenye mapingamizi wakati ni sasa, zipo siku 2, wajitokeze kwa wingi ili kuona kama hukuridhika na maamuzi, basi nafasi unayo ya kukata rufaa. Napenda kuwakumbusha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unaongozwa na sheria, unaongozwa na kanuni, unaongozwa na taratibu, unaongozwa na miongozo.